Hello. Habari, habari, good morning, good afternoon, good evening, guten Tag. Popote pale mlipo. Hello YouTube family, mnaendeleaje? Habari za masiku tele, habari za kupoteana. Nashukuru jamani kwa kunisapoti, kwa wote mnaoendelea kunisapoti. Nafurahi kidogo kidogo naendelea kukua. Kwa wale mnaopita kwa mara ya kwanza, karibuni na msisahau jamani kusubscribe hapo chini. Kicho kibatani kilichopo hapo kinasema subscribe au hicho kijikengele, basi subscribe. Siku nyingine nikileta video kama hivi, basi unapewa taarifa. Karibuni, karibuni, karibuni jamani, mnaendeleaje? Nashukuru kwa wote ambao mmeweza kucomment kwenye video yangu iliyotangulia. Niliongelea mambo ya dyslexia ambayo ni mambo ya kidogo kilema ambacho kiko invisible kwa watoto. Naona sio mada ambayo iko attractive labda sasa hivi kwa nyie huko Tanzania, lakini I hope itakuja. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mtu wa kwanza kuiongelea. Wengi ambao watakuwa wataziona hiyo video basi wanaweza wakaisambaza. Hata nyinyi mnaonisikiliza mnaweza mkaisambaza ikawafikia walimu. Walengwa wangu hasa ni walimu na wale wote wanaofanya kazi kwenye kitengo cha elimu au wizara ya elimu. Kwa hiyo wakisikiliza labda wanaweza wakapata mawili matatu. Kama watataka kunisikiliza, kunicontact, basi mimi niko tayari kuwapa information zaidi. Kwa hiyo karibuni sana jamani kwenye kipindi chenu. Kama kawaida, mimi ni Celina, naongea kutoka Denmark. Karibuni sana. Hey, jamani, nimefurahi kwamba kuna watu ambao wanasema kwa kweli wananimisi, nimepotea, sitoi tena video kama ambavyo nilikuwa natoa. Nilikuwa na sababu nyingi tu zilizonifanya nisitoe. Kwanza, kikohozi kilinifanya nikose amani. Nashukuru saizi nimepona. Lakini kama mnavyojua wengi wenu, nilikwenda nyumbani Tanzania. Kwa hiyo unajua ukitoka nyumbani unakuwa umetumia pesa zote. Wengi mnajua, msijifanye kama ninachoongea kuwa ni kitu kigeni. Kwa hiyo unakuwa unatumia pesa zote, ukirudi inabidi uanze sasa kulipa madeni uliyoyaacha na nini. Kwa hiyo unajikuta unafanya kazi hata mara tatu mara ngapi. Hiyo ndo hali halisi ya Ulaya. Mtu ambaye atakudanganya kwamba yeye ana pesa eti zimekaa tu benki hakuna kitu kama hicho, kwa sababu hela yote inavyokuja inaingia na kutoka. System ndio iko hivyo kwamba unavyopata pesa unapata mshahara, mshahara unalipa madeni, unalipa bills, unalipa kila kitu. Ni pesa ambayo inazunguka kwenye cycle. Kama unajua hamster wheel, hamster ni yule mdudu yule anakimbia kwenye ile wheel, anazunguka tu hapo hapo. Ndo maisha yetu ya Ulaya. Kwa hiyo usipojitahidi kufanya kitu kingine, basi utabakia hapo hapo, hautakuwa na kitu. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi, nilikuwa niko busy sana, naona ngoja ni compensate pale palipopungua. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Karibuni, karibuni sana. Yeah, leo nitaka nizungumzie hasa, japo ninawakosa watu wapo wanaotaka kuongea, lakini ubize tunakuwa tunapishana. Nilikuwa nimeona clip moja, clip ile ya watoto mbili, let's say ni mbili nimeona. Watoto wa kiume wamefanya, jamani nisaidieni, uzee huu, ni ngonjera, sijui ni sio shairi, ni ngonjera shuleni. Wanaongelea Nywele zangu mimi mwenyewe naziona kwenye nani yangu. Nimezitengeneza, kuna dada Mganda kanitengeneza jana, kwa hiyo na mimi naonekana niko poa. Yeah, hao wadada, hiyo shule ilifanya mahafali. Katika yale mahafali watoto wa kiume walitoa ngonjera yao, wakawa wanaongea jinsi gani jamii ilivyo wasahau watoto wa kiume. Inasikitisha sana ile video kuiangalia. Siwezi nikaitoa hapa kwa sababu sijui mwenye yake ni nani, mwenye right ni nani, na kwa sababu ni watoto, mara zote kwenye unapotoa video unakuwa unakubali kwamba hii video haijatengenezwa kwa watoto. Kwa hiyo siwezi kuitoa anyway, ila tu nataka kuongelea kile ambacho watoto wale walizungumza, na nitaongelea pia kuhusu ma house girl. Kwa hiyo watoto waliongea kwa watoto kwamba sisi jamani hatuna kwa kukimbilia, tuko tunateswa, tunabakwa na ma house girl, tunabakwa na ndugu, tunabakwa na yani kila sehemu ambayo wanapita watoto wa kiume wanabakwa na hakuna anayezungumza. Kwa hiyo wanaiomba serikali iingilie kati, iweze kumtetea mtoto wa kiume. Na mimi pia naongea sana kwenye mada zangu kutetea watoto wa kiume. Sio kwa sababu, yani sijui niseme nini, kwa sababu watoto wote kwenye society wanatakiwa, watoto wa kike, watoto wa kiume. Lakini sasa tumebezi, dunia ilibezi zaidi kuwatetea watoto wa kike, kuempower, sio kuwatetea tu, yani kuempower watoto wa kike waweze kujitegemea, waweze kufanya nini. Kwa hiyo serikali na society as whole ilisahau watoto wa kiume. Kwa hiyo watoto wa kiume wameachwa, watoto wa kiume walikuwa hakuna mwenye sauti, mwenye mtu wa kuwatetea, hawana voice yoyote. Kwa hiyo nimefurahi kwamba watoto wa kiume nao na shule zimeanza kuona kwamba ngoja to raise voice for these boys, kwa sababu kadiri tunavyokaa kimya ndivyo wanavyozidi kusahauliwa. Pengine na mambo mengine yakaangaliwa kwenye society kwamba kwa nini sasa vitendo vya ubakaji, vitendo vya yani vitendo vingi vya uhalifu viko sana kwenye society. Kwa nini? Kwa sababu tumewapush so far hawa watoto wa kiume kiasi kwamba wanakuwa sasa hawana jinsi, kwamba mimi sasa nani atanisikiliza anyway, acha nijifanyie ninachofanya. Kwa hiyo wanafanya na wazazi na wenyewe pia wame hivyo hivyo hawawafuatilii watoto wa kiume wao, ni kuwafuatilia tu watoto wa kike, wajue ulikuwa wapi, unafanya nini nini, vitu kama hivyo, lakini hamfuatilii mtoto wa kiume. Kwa hiyo hivyo vitu vyote navyo vinachangia. Kwa hiyo society jamani, hakuna society yoyote ambayo itajengwa na watoto wa kike, yani na gender moja, wanawake peke yao au wanaume peke yao. Society yoyote ili iweze kuwa society inahitaji watu wote wawili. Hata Bible jamani, si nasema hivyo, mwanamke ataacha baba yake, sijui mwanamume ataacha wazazi wake, ataungana na mke wake, wataenda kufanya maisha, watazaa watoto, watafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo society iweze kuwa society inahitaji both, inahitaji mtoto wa kike, inahitaji mtoto wa kiume. Kwa hiyo ni vizuri sana ni kwamba sauti imeanza kupazwa, wameanza kupaza sauti, watoto wa kiume waweze kusikilizwa na watoto wa kiume wawe included kwenye society. Hapa naweza nikachomekea kidogo kwa wale nyinyi midlifers, kwa wale wamama ambao mko kama mimi, wamama over 40s, 50s, whatever age you are, unayo wisdom, unayo wisdom, unaweza ukafanya kitu, ukaanzisha counseling, hasa kwa wale ambao mmesomea mambo labda ya social worker, whatever it is, kwa sababu mnao ujuzi ndani yenu. Kwa Kwa hiyo mnaweza mkawa mnaanzisha vikundi vidogo vidogo vya counseling jamani, mnaweza kuwashauri wazazi kizazi kipya, mnaweza kushauri watoto. Mimi I'm sure hawa watoto wengi sana wanahitaji mtu wa kuzungumza naye, lakini hawana mtu wa kumwendea wakam confidant, hawana yule confidant wakaenda wakamweleza mambo yao. Kwa hiyo kwa mfano wewe mwenzangu midlifer, umeanzisha mambo yako ya counseling, unaandikisha, unaleta, unakaa chini na kuzungumza na hawa vijana au hawa watoto in secret, yani in secret as what? Unakuwa wewe ni kama dokta, umeapa, huwezi, hutoi siri ya mtu yoyote. Na hiyo ni sheria kwamba hutakiwi kutoa siri ya mtu anavyokuja kukueleza as a counselor. Kwa hiyo hawa watu wakija wakizungumza na wewe, kama wewe ni confidant, ataweza ku open up na kuzungumza vitu ambavyo vinakuwa vinamsumbua, vinamkera. Kwa sababu hiyo, moja, utakuwa ume prevent ile inferior incomplex, utakuwa ume prevent depression, utakuwa ume prevent vitu vingi, magonjwa ya akili ambayo yapo invisible, utakuwa ume prevent vitu vingi. Unajua hakuna kitu kizuri kama ukapata mtu ukazungumza naye professional. Like, comment, subscribe na kushare. Andika comment yako yoyote unayoiona iko kuhusu hii mada ambayo inaweza ikatusaidia. Pengine comment yako tunaweza tukaifanyia tena kipindi, au naweza nikakutafuta alafu tukazungumzia kwa kirefu kile ambacho nini unashauri. Yeah, anyway, tunaendelea kwamba ile anavyokuja kuongea, kutembea na kitu rohoni itakuletea magonjwa mengi, trust me. Bila kukitoa nje, bila kukitoa nje utaugua, kwa sababu unakuwa unavihifadhi vitu ndani ambavyo vilitakiwa vitoke nje, na havitatoka nje kwenye umma, vitatoka rohoni kwako. Utakuwa umemweleza mtu professional ambaye atakueleza, atakushauri nini cha kufanya. Na jamani, madaktari manani manani, mnajua kwamba siri, huwezi kutoa siri ya mtu. Mgonjwa anakuja kwako, unakuwa hutoi siri nini amekuja kukwambia. Hiyo pia ina apply kwenye counseling. Mtu anayekuja kuomba ushauri, unatakiwa umpe ushauri na hutakiwi kusema kwa mtu yoyote. Hutakiwi kusema. Hiyo ni sheria. Hiyo sheria iko na sisi huku tunayo sheria hiyo inaitwa, hata nikikutajia haitakusaidia, lakini ipo 27. Ukiongea kitu chochote na hiyo sheria inakubana hata kama umeacha kazi mpaka unakufa. Hutakiwi kutoa siri. Kwa hiyo wenzangu, kama mnaweza kucancel ma midlifers, basi jitafutie kitu cha kucancel watu, fanya kwenye, ukiweza kwenye Zoom, ukiweza umefungua kijiofisi chako kwa simu, sijui WhatsApp, unaweka group, mtu anakuja anaku inbox, unazungumza nao. Nadhani mtapata vijana wengi ambao watakuja kueleza matatizo yao. Wengi, mi am sure wako wengi wanashindwa tu kueleza kwa sababu wana feel ile shame, ni taboo kwenye society, vitu haviongelewi, vitu vinakuwa vimefichwa, havizungumzwi. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimesikitika sana, zote mbili. Anyway, imenipa pointi za kuzungumza. At the same time inasikitisha kwamba society imesahau watoto wa kiume. Kwa hiyo watoto wa kiume wanaanza ku raise voice Na inaanza mashuleni, na ndiko, kwa sababu taifa lolote huwezi kuelimisha bila kuanzia shule. Kwa hiyo unapoanza kuwaelimisha watoto tangu mashuleni, ukawapa confidence. Unaona kichwa changu kinanipiga, ninagongwa na kichwa sehemu moja. Unavyoanza kuwapa watoto confidence kuanzia mashuleni, wakajua haki zao, wakajua right zao, wakajua nini cha kuongea, itawasaidia sana. Kwa sababu mimi naweza nikachukulia mfano mmoja. Unajua sisi wa Tanzania au Afrika in general tuna ile mambo yetu ya mila, mambo yetu ya kwamba unavyoongea na mtu unatakiwa uongee kwa unyenyekevu na huwezi kumwangalia usoni. Hiyo ndo kawaida yetu, lakini ni different na huku kwetu, huku Ulaya ambako tuko, kwamba unapozungumza na mtu unamwangalia usoni, unamwangalia macho yake, macho yenu yanaendana. Unaongea na mtoto, usiongee na mtoto wewe ukiwa umesimama au mtoto amesimama yuko mnaangaliana hivi. Shuka kwenye levo yake, kaa naye chini, zungumza naye. Mtoto atafunguka, ataeleza vitu vingi sana, kwa sababu anakuwa na confidence, anajua wewe umempa muda, unamsikiliza. Kwa hiyo, hiyo ni kitu muhimu sana. Zungumza nao waweze kupata confidence tangu wakiwa wadogo. Waacheni watoto wawe open. Wazazi msiwe wakali kwa watoto wenu. Kaeni chini na watoto wenu mzungumze nao. Msiwasahau watoto wa kiume, ni kosa kubwa. Msiwasahau. Like, comment, share na kusubscribe. Ukiweka hicho kikengele hapo chini, basi kitakuwa kinakupa taarifa kila niki upload video. Haya, ngoja tuendelee. Hii mada msisahau, mnatakiwa mcomment hapo chini. Yaani ni lazima mcomment. Sasa nawaamuru mna comment, mna comment. Haya, clip nyingine hii ambayo niliona pia ilikuwa ni watoto wa chekechea Tanzania hiyo hiyo. Wale watoto wa chekechea wanaongea na wenyewe, wanafanya ngonjera, mi naita ngonjera, sijui mtanisahihisha, sijui ni ngonjera, sijui ni kitu gani, nishasahau jamani, mi mzee, nishawaambieni mzee, vitu vingi nimeshavisahau na Kiswahili kimeshabadilika, sio Kiswahili ambacho mimi nakijua cha karne na karne. Anyway, wamefanya hiyo ngonjera, mimi nitaita. Wale watoto nao wameongelea. Sasa wale ni mtoto ni mchanganyiko, ni watoto mchanganyiko wa kike na wa kiume, na wenyewe wameongelea matatizo makubwa ambayo wale watoto waliongelea. Wameongelea kuhusu ma house girls, jinsi ma house girl wanavyowabaka watoto. Ngoja naangalia jicho langu linaenda vizuri kweli? Kwa sababu kichwa kinanipiga sehemu moja, pande mmoja tu, huu ndo unanipiga. Anyway, nitachukua panado za haraka haraka, ziko za trio zinaitwa, dakika 5 zitaniondolea kichwa. Yeah, kwa hiyo wale watoto wameongelea na wenyewe kwamba jamani, tunabakwa na mahouse girl. Mnawaachia mahouse girl wanatufanya vibaya, mahouse girl wanatutesa, mahouse girl hivi. Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Ni kweli mahouse girl wapo, siwezi nikasema wote, wapo wa mahouse girl ambao wanatunza watoto vizuri, lakini yote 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 haya inabidi turudi kwa sisi waajiri, sisi waajiri, sisi wazazi ambao tunawaajiri hawa mahouse girl. Unajua shida ni kwamba wewe unapomwajiri house girl unamchukulia wengine, naongelea hapa wengine Unamchukulia house girl kama ni I don't know how to say it, kwa sababu house girl anayekushikia maisha ya watoto wako, house girl anayekushikia maisha yako, house girl ambaye anafanya kila kitu kwenye nyumba yako ni mtu ambaye wa kumheshimu, ni mtu ambaye wa kumheshimu. Wewe unakuwa na house girl, unamtreat house girl kama mnyama, unamfokea, sijui unamfanya hivi, hamli naye hata sahani meza moja, chakula mpaka wewe ule ndo umemaliza ndo house girl ale, sijui nini hivi. Jamani, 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 in real life, hata mimi ningekuwa house girl unanitreat hivyo, wewe unategemea mimi nitakutreat wewe vizuri? Of course inaumiza kwa sababu hutakiwi utreat watoto vibaya, lakini hawa watu mnawapampu anga. Kwanza hujui alikotoka, hujui maisha yake. We umekutana naye tu, labda mtu kakuletea na kuletea house girl hivi na hivi na hivi, haya unamleta nyumbani, unamtreat kama mnyama. Hujui huko alikotoka, ametoka kwenye maisha gani, halafu wewe unaenda kumwongezea kidonda. Kile ni kidonda, inabidi umtreat, umsikilize, kaa naye chini, kaa naye chini house girl, muulize, uliza hata maisha yake, kuwa curious, ujue maisha yake, ametokea wapi, amefanya nini, yani vitu kama hivyo vingi, na mtreat tu kama ndugu yako. Najua wengi pia mahouse girl wanakuja wakiwa na uchawi wao na vibuyu vyao wanakuja navyo, lakini utafanya nini? Ndo reality ya maisha. Sisi wa Afrika, uchawi sijui nini, si ni vitu tu vya kawaida, ni kitu kigeni. Kwa hiyo anavyokuja na vibuyu, pengine ametumwa huko anakotoka na wazazi wake au na ndugu zake na ma ancestors, uchawi ambao alikabidhiwa, anakuja nyumbani kwako na wewe sasa, ua langu jekundu hili lina mechi na gauni langu, hizi message. Na wewe sasa unaanza kumtreat house girl kama mnyama. Trust me, yatakurudi. Trust me, atakuumizia familia na utaumizwa wewe mwenyewe. Hiyo ni pande moja ambayo naiongelea ya kumtetea house girl. Pande ya pili nataka kuiongelea na wewe house girl pia, kwa sababu lazima tuangalie pande zote za shilingi. Like, comment, subscribe na kushare. Tunaendelea jamani, tunaendelea. Haya, na nyinyi ma house girl, najua house girl ni mtihani. House girl ni mtihani nyumbani. Na yote hii kama tungekuwa na policies ambazo ni nzuri. Tuna wizara ya ustawi wa jamii. Sijui wao ustawi wao wanaufanyaje, I don't know. Lakini hii wizara ndiyo ambayo ilitakiwa iwa encourage watu. Wizara ilitakiwa hata iwasaidie, kwa sababu tatizo kubwa ambalo sasa tunakuja tunapambana na kupata shida na mahouse girl, na watu wanapeleka watoto boarding school tangu watoto wadogo. Mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 4 unampeleka boarding mzazi. Hii kitu inaumiza, inasikitisha. Kwa hiyo house girl, narudi tena pale pale, house girl ni kwamba serikali ilitakiwa isaidie, serikali ilitakiwa ibadilishe labda policy, iwape watu ruzuku, watu ambao wanaweza kuwa na hizi daycares, na kabla ya daycare kukawa na mafunzo, kwa sababu watu wanaokwenda huku kwetu jamani, Kuwa daycare ni lazima uwe na bachelor. Huwezi tu, ni lazima uwe umesoma stage yoyote ile, lazima uwe umesoma. Huwezi tu kuwa leo umeamka asubuhi unasema nataka kuwa daycare. Hakuna, kwa sababu unatakiwa usome psychology. Lazima usome psychology. Kutunza watoto lazima ujue psychology. Psychology kwa nini? Kwa sababu mtoto anakuwa. Huyu mtoto anakuwa, ana stage za kukua. Kwa hiyo wewe ndo unayekuwa prime person daycare. Wazazi wanapeleka mtoto daycare, anaachwa daycare mpaka anavyokuja kuchukuliwa. Psychologically, huyu mtoto ni lazima ata learn skills kutoka kwa huyu mtu mwanasaikolojia ambaye ni mtu wa daycare, ni mwalimu au ni mama, ni baba, whatever. Huku hata wanaume ni madaycare, wanaangalia pia watoto. Kwa hiyo ile inakuwa inamsaidia kumjenga mtoto, inakuwa inamsaidia. Lakini sio tu ujiamkie huko kwa sababu umeona daycare inaleta pesa, ngoja nianzishe daycare. Daycare ambayo huwezi kuwapa watoto maadili na ile psychology, na kuanzia miaka 0 mpaka miaka 3. Ninaongelea sana kwa sababu ni vitu ambavyo navijua na nimevisomea. Miaka 3 mpaka miaka 5. Very crucial. This is a very crucial time kwa development ya mtoto. Kwa hiyo sasa, serikali kama ingeweza kusaidia society, ustawi wa jamii ungeweza kusaidia kwamba tuwasaidie vipi wazazi, kwa sababu hiki pia kinasaidia watu watazaa watoto wengi, kwa sababu anajua hataenda kuhangaika na mahouse girl. Kila siku anabadilisha mahouse girl, house girl ambao kila mtu anakuja na litabia lake. Tabia za mahouse girl ndizo watoto wanakuwa wanazichukua kwa sababu wazazi hampo, mko kazini, career, una career kila siku nataka kusoma nipate PhD, nipate degree, nipate hiki, nipate hiki. Una madegree kibao, una sijui ma PhD, una sijui manini. Hayo madudu yote uliokuwa nayo unashindwa kuimplement hata kitu hiki kimoja. So za nini? Unapoteza muda wako kutokuwa na watoto wako, unahangaika na hayo mambo. Kwa hiyo sasa narudi pale pale, serikali inatakiwa iwasaidie watu kwanza kwa kuanzisha elimu hawa watu wanaoenda ustawi wa jamii, wakaireform ile elimu iliyopo, na watu wakaweza kufanya kuanzisha haya mambo ya daycare yenye standard nzuri. Kwa hiyo kukiwa na standard nzuri ya daycare, ina maana matatizo mengi ya mahouse girl yatapungua, na still infrastructure. Na hutakiwi wewe unakaa Mbezi unapeleka mtoto wako Posta. Jamani, ina make sense? Hai make sense. Hai make sense. Mara nyingi hizi daycare zinakuwa sehemu ambayo mtoto akimaliza daycare anaenda zake shule, yani environment ambazo unazijenga na ziko karibu. Ziko karibu, mazingira ya karibu. Mazingira ya karibu. Sijui kama nimeongea point inayoeleweka, lakini unielewe usiponielewa. Usubscribe, ucomment na kushare. Mie ni yule yule Celina. Lakini naombeni muandike hapo chini jamani, mcomment hapo chini. Labda ninaongelea kwa macho, my own perspective, kwa macho ya huku Ulaya, lakini macho haya haya pengine yanaweza kusaidia. Unaweza ukakikachi kitu kimoja ambacho ukasema, oh, Hii hapa mimi nadhani nitaendelea nayo, nitaimplement. Kwa hiyo kama unataka kuimplement, kwa kweli implement, kwa sababu utakuwa umeokoa watoto wetu, utakuwa umeokoa jamii. House girl. House girl, treat bosi wako vizuri, na we bosi mtreat house girl vizuri, kwa sababu at the end of the day house girl ndo anashika maisha yenu. Ndo maana wanakwenda wanatemea mate vyakula, wanatia mikojo, sijui wanafanya nini, nyinyi hamjui. Lakini kutokana na hizo frustrations ambazo mna cause na unaacha house girl asafishe nguo za watoto wako, watoto mpaka wanakuwa mateenager, mpaka wanakuwa vijana, mpaka wanakuwa wadada, bado house girl hawasaidie. Jamani, let's be real. Let's be real. Kweli, lini huyu mtu atakuwa dependent? Ni lini ataondoka nyumbani akaenda mwenyewe akafua nguo zake au akakunja nguo zake au akatandika kitanda chake? Au kwa sababu na we mama unaacha house girl ndo akutandikie kitanda, akuoshee nguo zako, alafu kesho kesho kutwa unakuja unasema house girl amenichukulia mme wangu. Ataacha kuchukua. Mtu anakuja mpaka anakutandikia kitanda chako, we uko bize, wewe kuja hapa, wewe fanya hiki, wewe. Mambo mengine mnayataka wenyewe. Msipokuwa makini mnajiharibia maisha. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi, sio kwa kifupi, lakini nimeona leo niongelee hayo mambo ya house girl na mambo ya watoto wa kiume ambao wamesahauliwa na society. Sitaacha kuizungumzia, nitaendelea kupiga kelele. Wenye kusikia watasikia, na nyinyi wengine wa mama, nimesema ma midlifers, mnaweza mkatumia hizo opportunities na busara zenu na maisha yenu mlioishi kipindi kirefu, mkaweza kusaidia watu. Na kitena hiyo inaweza nikakupa ukasema unapofanya kitu chochote kile, ninarudi motivation kwangu mwenyewe. Kitu chochote unachokifanya lazima ujiulize why. Kwa nini? Kwa nini yako iko wapi? Kwa nini unafanya kitu ambacho unakifanya? Kwa nini iko wapi? Ukishaiweka kwa nini na vipi, ni nafanyaje, kwa nini nafanya hiki kitu? Ukishapata jibu la kwa nini, basi utafanya vitu vingi sana. Trust me. Utafanya vitu vingi sana kama unajua kwa nini unafanya kitu. Unafanya kitu kwa sababu ya kuelimisha society, unafanya kitu kwa sababu ya kumeki pesa, au unafanya kitu kwa sababu ni passion. Ukipata hilo jibu kwa nini, kwa nini yako ndo utakayoitumia. Kwa nini yako ndo utakayoitumia. Tumeelewana? Kwa nini yako ndo utakayoitumia. Namalizia kwa kusema leo tumepata alarm, tumetumiwa mabarua, mzee Putin yuko karibu. Huku wamejitia kumsaidia huyu bwana mdogo Zelensky vita. Saa hizi huku Ulaya mafia yanawatoka, tumeambiwa tununue vyakula tuhifadhi ndani kwa ajili ya siku 3 tuweze kucope kama kitu chochote kile kitatokea emergency. Kwa hiyo inabidi nikatafute chakula leo, ninunue vyakula vikavu Chochote kikitokea, jiko sijui nalinunua jiko gani, I don't know. Lakini nitanunua vyakula vikavu vya makopo. Tutakula hivyo kama chochote kitatokea. Asanteni. Jiulize kwa nini yako ni nini. Ukishapata jibu kwa nini unafanya unachokifanya, utanirudia. Niambie kwa nini unafanya unachokifanya. Tukutane tena klipu ijayo. Mimi ni yule yule Celina kutoka Denmark. Comment, like na kushare. Ukibonyeza na hicho kibatani hapo kitakusaidia sana nikileta tena video zangu nyingine. Asanteni kwa kunisikiliza na watakieni kila la heri. Tukutane tena siku nyingine.